Kwa hiyo ilibidi mzee baba nipelekwe mahakamani kwa ajili ya kulipa faini na nipewe barua itakayofika kwenye ofisi za immigration na Home Affairs kwamba natakiwa nipewe kibali changu.
Mm. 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 Oh, yeah.
Kwa kweli katika huku na huku, kweli mzee baba, katika kipindi chote hicho ambacho mimi nilikuwa ndani mule kama mwezi mmoja na siku 16 17 hivi, kweli niliingia na kidosho, lakini wakati mwingine nilikuwa naleta janja ya nyani, nasema striker anga, lakini ikifika mida fulani wazee wanaobadilishana shift wale, anatumwa mzee KFC nini na bonda, alafu asubuhi mikausho mikali ile kama nimefunga mzee baba kwamba mimi na mgomo ule ule wa striker hungers.
Mm. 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 Sawa sawa. Kwamba hutaki kula. Mm. Mm.
Kwa hiyo waliponigundua vile wenyewe wakaona sio kesi, wakanipeleka hospitali, wakanitia vidonge vya appetite kwanza kabla ya kufika mahakamani.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo mzee baba, ile nilikuwa napiga pleti moja, kwa hiyo nikawa napiga hadi pleti tatu kila lakaa.
Eh, bwana.
Unajua yule jamaa bwana, tushamwekea vidonge yule na vidonge na wananisimamia na kunywa, kumbe vile vidonge ni vya kutia njaa, vya appetite, ili mimi nipate kula, wasije wakapata majanga, nikapata matatizo mfano kama kufia kwenye selo.
Mm. Mm. Ah, kula. Yeah, ni kweli. Yeah, sure. Sema
Kwa hiyo wakatumia ujanja wao, na mimi nilipogundua nikawa sina jinsi sasa, ibidi lakini kwamba nibidi na mimi sasa nitumie ujanja kama wa kisheria kwamba bwana, mimi complain yangu nilikuwa nataka human right waje, human right.
mm. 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 Mm.
Wakaona human right hatumletei. Akaja yule mzungu akanielekeza kuhusu kunideport, nikarefuse, akamuita kapteni.
Mm.
Kapteni akasema kweli huyu jamaa si wenyewe anatusumbua sana bwana, alafu vile vile tunachokifanya sio kitu kizuri, kwamba jamaa yuko muda mrefu hapa. Kweli yule Home Affairs akaagiza, akatoa amri kwamba wasipomfuata huyu mtu Jumatatu, huyu jamaa apewe dongo aondoke.
Mm.
Kuna wale wakaona kabisa immigration hawezi kukubali kuiacha pesa 1500 ya South Africa ni hela nzuri kwa serikali, imeingiza kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi wakanifuata pale, wakanipeleka mahakamani, ila akaniambia bwana, uko mahakamani wewe unaenda tu mahakamani, unaenda kama ushahidi, kila kitu tunaongea sisi na tunamaliza sisi. Kwa hiyo hatuhitaji kuongea, kwa sababu wameona kabisa kama nikipata nafasi ya kuongea mzee baba inabidi niropoke ile ile.
Mm. Ya kuongea unawachoma. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaona kabisa huyu tukimpa nafasi itakuwa noma. Kweli wakaenda wakayaongea na wakaniuliza, vipi, una mtu anaweza kukustendia kwa ajili ya fine?
Mm.
Nikaambia hilo sio tatizo. So nikapiga simu moja kwa mwanangu mmoja kuitwa Maniga Swahili alikawambwa.
Mm.
Sisi tumekutana maisha ya South Africa kulala saluni moja, lakini vile vile makabila ndio amefanya sisi tukawa kama ni ndugu zaidi yani.
Oh yeah.
Kwa sababu mwanangu wewe Mzalamu na mimi mwenyewe Mzalamu niliochanganya na rangi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mwanangu akawa ananiuliza, bwana rafiki yangu, mwanangu nina zaidi ya mwezi na nakutafuta no maneno. Naambia mwanangu nilikamatwa na hapa kwenyewe niko mahakamani, inatakiwa 1500 rendi, mimi ndo nile mnyango.
Mm. Mm.
Otherwise hapa inabidi nirudi tena kule, lakini nikirudi kule nitakaa kule, lakini still inatakiwa hiyo hela ipatikane.
Mm.
Naambia da mwanangu, jinsi nilivyokuwa nakutafuta na ninavyotegemea mwanangu ni vitu viwili tofauti kwanza nilivyokuwa nimesikia kuhusu wewe.
Tofauti.
Nikamwambia haina noma mwanangu, utanielekeza nikishatoka. Kwa yule mshikaji akafanya manzari akanitumia 1500. Sasa nilipolipiwa ile fine nikapewa na barua ambayo natakiwa niende Home Affairs.
Mm.
Wale mabwana wakawa wanataka sasa waniache.
Mhm.
Nikaona huu ujinga, nikiachwa hapa mimi nitafikaje Saldanha?
Mm. Mm.
Kwa sababu kutoka Springbok hapo tulipo hiyo town mpaka Saldanha ni masaa 9 ila kwenye gari. Kwa hiyo mzee baba, kama safari ya miguu hiyo inakuwa siku ngapi hiyo?
Parefu. Mm. Parefu.
Nikaona sio kweli, mimi kule sifiki.
Mm.
Ni hawa hawa shachukua hela yangu, hawa hawa ndo nadili nao. Na kweli nikaenda kuwafuata Home Affairs, ndio kweli mmenipa uhuru, lakini mimi sina pesa kurudi Cape Town.
Mm. Mm.
Na hapa sitaki kwenda Saldanha, sababu nikienda Saldanha tena kuna usumbufu, nitafute nauli tena 100 na kitu kurudi tena Cape Town.
Mm. Cape Town.
Kwa hiyo mimi nataka msaada bwana, sisi hapa rahisi kwa njia yetu kwenda Johannesburg. Naambia mimi Johannesburg sipataki, sina ndugu.
Mm. Mm.
Je, mkinipeleka kule Johannesburg mtaniachia hata randi 500? Ah, si hatukupi.
Mhm.
Naambia sasa nipelekeni Cape Town, ila Cape Town mkiniacha sehemu yoyote nita survive.
Mm.
Kweli nikapelekwa mpaka Cape Town, tumetoka kama mida ya mchana saa 7 saa 8 hivi
Mm.
mpaka saa 2 fulani hivi ya usiku tumefika zetu Cape Town.
Okay.
Kuna sehemu moja maarufu pale ambapo nilipofikia mwanzo mimi panaitwa Paredi.
Mm.
Wao walikuwa wanaijua ofisi kubwa iko mtaa fulani Cape Town pale panaitwa Barak Street.
Mm.
Bwana Home Affairs ile, nikamwambia nyinyi wenyewe nyinyi Home Affairs ofisi zenu lakini hamzijui. Nikamwambia Home Affairs sio ile kule, mnasubiri mimi kwenda iko huku.
Mm. Mm.
Wanaonyesha sehemu nyingine ambapo kulikuwa kuna Home Affairs na udili na sisi hapa sasa ma refugees.
Mm.
Kule wanadili ni Home Affairs, lakini kwamba inadili sana na ma citizens na watu wenye vibali vya ndani vya Kisauzi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikafika pale nikaona mwanangu wa karibu kumwendea hewani ni Jamali Juma Mwambusi.
Mm. Mm.
Na mwanangu alikuwa anakaa mbali kutoka Cape Town mpaka sehemu moja kunaitwa Southfield.
Mm.
Oh, nikamwendea hewani, nikamwambia da, mwanangu kunilipo mbali, ila hapa yenyewe nyumbani kuna mtu ana gari naweza nikamwazima.
Mm.
Kwa akazima gari akatoka Southfield akawa anakuja Cape Town, ila akaniambia sasa Cape Town hapo usije, usikae hapo, kama vipi sogea mbele.
Mm. Mm.
Mpaka wapi? Maitland. Hiyo nikaja kuwa address yangu mwenyewe, nikaja kupanga hiyo sehemu, sababu hapo Maitland alishakaa mwanangu KZ.
Oh, yeah.
Siku ya kwanza nafika tu Cape Town ndo aliniinvite hapo, tukakaa paredi pale kwenye biashara yake. Baada ya hapo tukarudi magetoni kwake ni Maitland. Kwa hiyo nikaenda hiyo Maitland karibu na parking, nimekaa namsubiria.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu akaja kama mida saa 3 hivi saa 4 kasoro, akaja akanipokea, tukaenda zetu Southfield. Kwa hiyo sasa mimi hapo nikawa nasema sasa, kutokana nafuatilia kibali, nikipata kibali kwanza nisirudi Saldana, inabidi kwanza ni kazi.
Mm.
Kweli nilipopata kibali, kibali kimekamilika. Home Affairs walivyoona tu ile barua wakawa hawana kipingamizi, ibidi nipewe mpango. Baada ya kupewa mpango nikarudi sasa mtaani, nikasema mimi sirudi kwanza Saldana, inabidi nipate mchakato kwanza wa kuufanya hapa Cape Town.
Mm.
Kwa katika mchakato wa kuupata kuufanya Cape Town, nikawa nafanya kazi sehemu moja kunaitwa Top Deck. Hapo kuna containers za serikali, lakini kulikuwa kuna container moja liko chini ya mbongo mmoja maarufu kama Chinga, anapiga kazi kwake za kunyoa. Kwa nimenyoa pale kama miaka miwili hivi.
Okay. Mm.
Baada ya kunyoa kama miaka miwili nikapata, kwa sababu nilikuwa na danda danda hiyo sana kwenye kudanda danda, nilikuwa na danda sana kwa mwanangu Jamali Juma Mwambusi, sababu yeye ndo alikuwa anakaa Southfield.
Mm. Mm.
Kwa napiga mishemishe Cape Town, jioni napanda 05 treni langu nini narudi zangu Southfield.
Mm.
Kwa imeenda kama miezi miwili mitatu baadaye nikabidi nimuelekeze mwanangu, bwana, mimi hapa naona naweza nikastand sio.
Mm.
Akaniambia da, sababu Jamali Juma Mwambusi kiupande mwingine kama mdogo wangu. Kwa akaniambia bro, umejiongeza bwana, babu kubwa.
Oh yeah. Mm.
Kwa nikapata chaka sehemu moja kunaitwa Athlone.
Mm.
Athlone upande nilokopo mimi kunaitwa Bob Makili, ndio nilipokuwa naishi na nilikuwa naishi 8 Avenue.
Okay.
Hiyo ilikuwa kama 2014 kitu kama hicho, 13 kuelekea 14.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanangu wakasema bwana, babu kubwa bwana, itakuwa fresh kupanga nini.
Mm.
Sasa kabla ya kupanga hapo Athlone ilibidi nifike kwanza maeneo kwanza ili nijue area zenyewe zinakuwaje.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo area yenyewe nilivyofika ndio tukayakuta mambo ya namba, mambo ya magangster, tukayaona pale South.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ni kipindi kichache ambayo area nimekaa, lakini kwamba Nimejifunza mengi kupitia hizo hizo itikeli zao za namba, itikeli za maisha yao yale pale, la japo sitopenda sana kuizungumzia namba kwa sababu hata huku Bongo naona Bongo sasa hivi kumecharuka na namba, lakini mi namba nilizoziona, nilizozisikia na kwenye kuzijua jinsi wanazozi explain ziko hizi
Mm. Oh yeah. Oh yeah. Sure. Mm. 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 Aina tatu.
ya wenyewe wana 26, wenyewe wana 27, wenyewe wana 28.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye kila
Basi. Mm.
namba ina matabaka yake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta 26 ina matabaka yake, kama ni 1, 2, 3, wanajua wenyewe namba.
Mm. Imegawanyika humo. Mm. Mm. Wenyewe. Mm.
Kwa sababu kwa mimi kama sio mnamba sina haki ya kukuelezea na haipaswi.
Oh yeah. Oh yeah, sure. Of course.
Na katika namba ambayo naijua mimi haigawanyiki ni namba moja tu, 27, hiyo haigawanyiki.
Sawa sawa. Mm.
Na ndio maana wanaitumia 27 siku zote, wamestendi sehemu moja tu, unakuwa kama skombiso.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ina maana huyo skombiso ndio skombiso unamkuta huko kwenye 26, wapo 26 skombiso, 27 ndio imestiki na skombiso, ukienda 28 wapo.
Skombiso. Mm.
Lakini wote unawaona huyu utamkuta skombiso 28, skombiso 26, lakini kwamba mwenyewe mwenye hilo jina na namba ambayo ibadiliki ni huyo hapo 27 ambayo yeye amesimama sehemu moja tu.
Mm. Mm. 6. 27. Mm.
Kwa hiyo hiyo utaiona namba hiyo imekaa kidogo kibabe kabisa, ni namba ya damu zaidi hiyo hapo yani huyo ukikutana naye 27 kweli, kama maagizo ni wewe, basi mzee babe inabidi yeye achukue tu roho yako aondoke nayo, basi ndio kuwepo.
Okay. Mm. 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 Ndivyo yani. Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini hao wengine matabaka kidogo yanagawanyika, lakini sio kwamba hao wengine ni magangster wakashindwa kukuua, hapana.
Mm. Hapana. Mm.
Kwa hiyo umo hatuwezi tukaingia na kuelezea sana hizo namba kutokana kwanza kwa mujibu wa kipindi jinsi kinavyokuwa kinaangaliwa na watu tofauti.
Mm. Of course, yeah.
Kuna watu wengine kwa mimi naona wanaiga, kwa hiyo watataka kuiga vitu ambavyo havipaswi kuiga, alafu masharti yake ni makubwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Oh yeah. Kuiga. Mm.
Kwa hiyo masuala haya mageng na manamba tunaweka pembeni, lakini naelezea kile ambacho mimi nimeishi, nimekutana nacho hapo Bob Makili.
Namba namba nini? Sawa sawa. Oh yeah. Mm. Mm.
Area nzuri.
Okay.
Ni sehemu ambayo naweza nikakwambia area fulani za mitaa ambayo kama huku tunasema kama vile tunavyoona Tanga wanavyosema barabara ya ngapi, ya 6, ya 8, kule navyo hivyo hivyo zipo 12 Avenue, kwamba kuna barabara ya kwanza mpaka ya 12.
Mm. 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 Ya 16 sio ngapi hizo ni hizo. Okay.
Na mimi nimepata bahati nilikuwa naishi barabara ya 8, kulikuwa kuna wabongo ndugu zetu wengine wanaishi barabara ya 5, wengine walikuwa barabara ya 6, na kuna wengine nafikiri ni 9 au 12 washaishi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi fresh, na kuishi kwetu sisi fresh ni vipi?
Mm.
Kwamba tukitoka kwenye mishemishe zetu wote tuko mtaani, hamna mishemishe tena kuzunguka Uswahilini.
Okay.
Kutoka na wao watu wa pale ile pale Bob Makili ilikuwa ikifika weekend kisanga kinaanza, wenyewe kwa wenyewe wanatafutana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana sisi tunatakiwa tu defense nyumbani na mazingira yetu atakayokuwa salama, lakini ukiwa unajipeleka peleka sana mtaani una majanga unayatafuta, kwa sababu
Mm. Mm. Unaweza kutana mm.
wanaweza kikundi hiki cha Amerika ama HL wanapambana, alafu wewe ndo unapita katika harakati zako.
Mm. Mm. Unapita maanake na huyu kwa sababu yako wewe
Kwa hiyo wao waweza wakasema tuache kupigana kwa ajili yako wewe. Yani wewe sana sana unakuwa chambo, wanaweka kati, maisha yao yanaendelea hivyo hivyo.
endelee.
Yani kwa hiyo ilikuwa hata kusikia bunduki kipindi cha weekend ni kawaida sana.
Oh, yeah.
Kwa nikakaa kama mwaka mmoja miaka miwili pale, kanajitafuta tafuta.
Ah, kweli.
Ila kuna tukio moja hilo siwezi kulisahau, ilikuwa ni kipindi kinakuja cha Ramadhani.
Mm.
Kwa ile siku ambayo tunaofuatia tunafunga, tulikula daku.
Mm. Mm.
Sitosahau tulikula daku na mshikaji.